Jeshi la polisi mkoani Manyara linawashikilia vijana watano kwa tuhuma za kufanya mazoezi ya kijeshi kwa lengo la kufanya vurugu katika mchakato wa uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Manyara, Dr. Joel Bendera, amesema hayo mjini Babati wakati alipokutana na baadhi ya wazee kutoka wilaya ya Babati mkoani humo. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara, Ben Mwaipaja, anaripoti.
Siku za kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu zinahesabika. Wakati watu wenye sifa za kupiga kura wakijiandaa kutekeleza jukumu kubwa la kumchagua kiongozi mkuu wa nchi, wabunge na madiwani, duru za kiusalama zimebaini kuwepo kwa kikundi cha vijana 16 katika eneo la Maisaka mjini Babati hapa mkoani Manyara, wanaodaiwa kujiandaa kufanya vitendo vya uhalifu kabla na wakati wa uchaguzi mkuu. Mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera amewaambia baadhi ya wazee hapa mjini Babati kuwa taarifa alizozipata kutoka kwa Wasamaria wema na vyombo vyake vya ulinzi na usalama zinaonyesha kuwa walengwa wakubwa wa kufanyia vitendo hivyo ni wazee na wanawake.
Wako waliojipanga pale kwenye kituo wawahi mapema, wapige kura mapema, wengine wazuiliwe. Yote haya yamo humu na ndio wanafanya mazoezi, na bahati nzuri wako 16. Hivi ninavyozungumza watano wameshikwa. Tutawasambaratisha.
Bendera ameyaonya makundi yoyote yanayotaka kuvuruga uchaguzi mkuu mwaka huu yaache mara moja vitendo hivyo.
Kila chama kinataka kushika nini? Dola. Kwa hiyo ishike dola kwa kutumia busara na hekima. Ishike dola kwa ushawishi. Ishike dola kwa sera zako. Ishike dola kwa kushawishi wananchi wakuchague, lakini sio kutumia nguvu, utumie maarifa, utumie vitu vya ovyo.
Amesisitiza umuhimu wa Watanzania kulinda amani na utulivu vilivyopo hapa nchini kwa udi na uvumba.
Leo kuna watu wanataka watuharibie uhuru wetu, demokrasia yetu, utulivu wetu, amani yetu, mshikamano wetu na upendo wetu. Hatuwezi kukubali. Tutailinda nchi hii mpaka kufa.
Baadhi ya wazee wamepongeza serikali mkoani humo kwa kubaini mapema vitendo vya uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu huo na kuitaka jamii kufichua aina yoyote ya vikundi vya aina hiyo katika maeneo yao.
Twendeni tuwaonye watoto wetu hawa, wao wa kike na wa kiume. Sisi hatuwezi kukimbia tena, wao wanaweza kukimbia, lakini sisi hatuwezi kukimbia. Kwa hiyo tuwaombe watunze amani sana hawa ambao wanawekwa mabarabarani hao.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuletee kiongozi wa kitaifa ambaye atadumisha amani, upendo na mshikamano kama alivyotuachia baba wa taifa.
Mkuu wa mkoa amenifurahisha sana sana kwa maneno yake mazuri aliyoongelea, ametutetea sana, ulinzi wa hali ya juu tunayo.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.